There are some caves in a forest in Gilgil that have housed a particular community for the past 32 years. Now, it is not a small community. There are about 500 people living there. KTN's Kamche Menza visited the cave dwellers and now shares their plight.
A few kilometers from Kong'asis Center, Gilgil town, lies Utut Forest. At a glance, it is impossible to tell that there are human beings living in caves within this forest. It is a hard terrain, but not for Charles Chepkoni. This has been his home for the last 20 years, and at one point, he lived here with his wife and children.
Ni ya kulalia na hii ni ya kufunika naye. Hii wakati naenda kazi ndio nafanya fanya naye.
His is not the only cave here. Chepkoni is just one among 500 inhabitants of these caves.
Ngoja kuishi kwa hii mapango ni shida, si kwenda kwetu.
Kasemekana watu wanachoma makaa hapa, tupate chakula ya kukula. Sasa utafanya nini? Utakula nini na watoto?
Mpaka watu wale tulikuwa na hawa pamoja wakapatika wakapata shamba, sisi tukakosa. Sasa ndio tukaona hapa ni afadhali, kwa sababu mahali kama hapa hatukomboi.
The residents claim to have relocated here after they found themselves landless at a place in Lari in 1982. And the caves came in handy, but not just for accommodation. Many eyed the charcoal burning business, a business they say up to date puts food on their tables.
Wakati iliandikiana akasemekana hii kitambulisho si ni ya wapi, si ya Nakuru. Ati sasa hii kitambulisho mwenye yako kitambulisho kutoka Baringo, kutoka wapi, kutoka wapi. Sasa sisi hakupata shamba. Akasemekana hii kitambulisho ni mwenye aliandika Rare kitambulisho ndio napata nini? Napata shamba.
Kupika 1978 hiyo shamba ikapeanwa, kupeanwa wenye walichukua, sisi watu waliandikwa na hatukupewa. Wale walipewa, sisi tukawa squatter ndani yao, tukakaa. Wakakuja wakalima shamba mpaka nalima raundi ya nyumba. Sasa watoto wakitembea nje, anasema mumeharibu vitu yetu, mpaka nyumba ikaanguka.
But even as dangerous as it may seem, these caves have for a long time provided shelter to over 500 people living in Utut.
Tumeishi kwa miaka mingi.
30 years down the line, the inhabitants have had to contend with various challenges, including attacks by wild animals. And now there's an entirely new problem, that of environmental degradation.
Sasa hata hiyo ingine inaitwa Poro ndio alipikwa na nyati, na yeye Kashuri alipikwa na nyati asubuhi akienda maji anakongwa. Hata bahati hii tumbo ikatobolewa na hiyo nyati, na yeye Poro tena alikongwa hapa ndipo juzi kafariki.
They claim that they have all suffered a mysterious disease allegedly caused by insect bites. And they also claim that for some unknown reasons, some of them are slowly losing their eyesight and even parts of their bodies.
Hii sasa nifanya hivi nyinyi yote ni kisa. Sasa ndio nakunyesha hii sasa, hii sasa nachunga sasa kama mtoto kidogo hii.
A certain section within the forest has been set aside for Sunday prayers. The residents meet here to exchange ideas and offer solace to one another.
Lazima tuwe tukikutana hapa ili tukishukuru Mungu kwa sababu sisi ni watu tuna shida nyingi na lazima tumkumbushe Mungu shida zetu kila mara. Pia katika hapa kanisani huwa tunakuja kuangaliwa na watu ambao wa hisani njema wanaotuletea misaada, chakula, wengine ulete mpaka nguo, na upande mwingine wanatuletea matibabu.
Kamche Menza, KTN, in Utut, Gilgil, Nakuru County.